Kanyaga, maana amekaa mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya. Leo tunatamani jioni ya leo upokee Yesu ambaye akiingia ndani yako hautahitaji kwenda kufanya matambiko ya kila mwaka. Hapana, yeye alifanya tambiko moja Kalvari, hata damu ilipomwagika ardhi ikatikisika, waliokuwa wamekufa wakafufuka. Kama damu iliyofia dhambi, utaishije tena kwenye dhambi? Hatuwezi. Kuna cheo kanisani. Sasa kuna watu wengine wame be confused, yani wamechanganyikiwa, hawaelewi. Maana na makanisa wanaona kwamba mbona kuna mshirika fulani ana mambo yake. Mimi ninachokwambia sijaja kuleta habari za mchungaji fulani, nimezileta habari za mwanaume anaitwa Yesu. Hao wameshindwa, wakaamua waendelee kwenye mambo yao, lakini Yesu aliyekufa akazikwa, mwanaume siku ya tatu, mimi nimekuja kwa watu wa Inyala waliopotea, sijaja kwa walio wakamilifu. Usijionee huruma, usijionee aibu. Kwa Yesu uwe salama. Asante Yesu aliye hai, Mungu anaweza Bwana. Ninakuja mbele za uso wako sasa, Mfalme amani, kwa mamlaka uliyonipa Yehova, kwa namna ulivyoniamini Bwana uliye hai, ninasema Mungu unayeweza Mfalme, mama huyu kwenye uponyaji, maana Bwana umetupa mamlaka ya kutangaza Injili.